Heavenly Breath TV, welcome home.
Ukikuta watu wanasengenyana ama watu wanaongea habari ya mtu, wewe toroka. Because you don't belong there. You are not connected there. Lakini ukiona mtu anasengenywa, you are enjoying. Oh, kumbe yeye iko namna hiyo, kumbe anakuwaga hivi. Oh, yani already you are like those people. Na ndio sababu watu wengi wanaanguka kwa dhambi, sio hawa wametenda, wameingia dhambi inaitwa ya kuambukizana. Wewe unatenda dhambi alafu mimi nakuja naingia ndani ya hiyo dhambi. Wewe unafanya dhambi huko nakuja tunashirikiana. Ni kama mwizi ameiba akapeleka vitu kwa boma. Polisi wakija si watashika hata bibi. Akienda kusema ni bwana, anasemekana mwizi na mtu wa kuangalia kukiibiwa, yote ni kitu moja. Unasikia wewe? Be careful where, hallelujah, you get your resources. Your resources of life, your blessings, your love, your everything. Lazima uangalie unatoka. Otherwise, utakuwa connected na vitu vibaya. And that's why naunga dada aliongea hapa, sisi wote tuko na ushuhuda tumeongea, lakini hakuona aibu kutuambia tuache dhambi. Alituambia tuache dhambi. Yeye hajui tumeokoka. Bwana asifiwe sana. It is because watu want to be saved and yet they don't want to leave the world. They are still connected to the things of the world. Mazungumzo unayosema, dansi unayofanya, niko karibu na mahali nasikia vijana wakicheza dansi. Najua dansi ya siku hizi sio kama ile tu yetu ilikuanga hivi. Pole pole. Yao ni hivi. Hata unaweza shindwa. Huyo mtu akitoka hapo kweli si atakuwa mgonjwa. Na ni kitu gani mnatingisaga huko? Yaani huko ndio dansi inafanyiwa huko. Kwa sababu you are connected to the mind of the world. Nataka mjue hivi. No matter how good your wiring is in the house, if there is no power in the transformer, nyumba yako itapata moto. Nyumba yako itapata moto. And wewe Mkristo, if you are not connected to Jesus, will your prayers be answered? Every time you come here for prayers, Pastor Sami hata akienda nyumbani, Jackson, hata saa 3 ya usiku, saa 4 ananipigia simu. Nilikuwa peke yangu, pengine tulikuwa leo na Munene. Martin hapatikani, wewe hupatikani. Omosiko ndio hiyo na pikipiki yake. Kina mama watasema mabwana ni wakali, na wakati utachapwa na hiyo bwana hiyo, unawacha Mungu ukimbie kwake, utarudi hapa upige makofi uombewe. Yani you are connected to the things which are not interest of the kingdom. Mambo munayetenda, munayekuwa connected kwake, kwa Mungu ni hasara. Mungu anataka mazao. Mazao itampa utukufu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndio naona ya kwamba kuna kitabu nataka msomewe pole pole, nitasema pale mwisho. Manake mambo yangu iko pale mwisho. Ni ya msichana mmoja anaitwa Esther. Sio huyu Esther Sunday school, naona mnamwangalia. Yeye hana kitabu hapa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Kitabu ya Esther 6. Haleluya. Ningeomba isomwe, nafikiri 1 mpaka 14, nione nasemaje. Isomwe tu pole pole. Niwaambie vile Mungu hufanya kazi.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma kitabu ni cha Esther, kifungu ni cha 6, tunaanzia mstari wa kwanza. Neno linasema hivi: Usiku ule mfalme hakupata usingizi, Hivyo akaagiza aletewe kitabu cha kumbukumbu za matukio ya utawala wake asomewe. Kitabu hicho kilikutwa na kumbukumbu kwamba Mordekai alikuwa amefichua jinsi Bigthana na Tereshi waliokuwa maafisa wawili wa mfalme, walinzi wa lango, walivyokuwa wamepanga hila ya kumuua mfalme Ahasuero. Neno linaendelea linasema, mfalme akauliza, je, ni heshima na shukrani gani Mordekai alipokea kwa ajili ya jambo hili? Watumishi wake wakamjibu, hakuna lolote alilofanyiwa. Mfalme akasema, ni nani yuko uani? Wakati huo huo, Hamani alikuwa ameingia ua wa nje wa jumba la mfalme kusema na mfalme kuhusu kumwangamiza Mordekai katika mahali pa kuangikia watu alipokuwa amejenga kwa ajili yake. Watumishi wake wakamjibu, Hamani amesimama uani. Mfalme akaamuru, mleteni ndani. Hamani alipoingia, mfalme alimuuliza, afanyiwe nini mtu ambaye mfalme amependa kumheshimu? Basi Hamani akawaza moyoni mwake, ni nani mwingine ambaye mfalme angemheshimu kuliko mimi? Kwa hiyo akamjibu mfalme, kwa mtu ambaye mfalme amependa kumheshimu, aletewe joho la kifalme ambalo mfalme ameshalivaa na farasi ambaye mfalme alishampanda, ambaye amevikwa taji la kifalme kichwani mwake. Kisha joho na farasi vikabidhiwe kwa mmoja wao wa wakuu wa mfalme anayeheshimika sana, na wamvike mtu huyo ambaye mfalme anapenda kumheshimu, na aongozwe akiwa juu ya farasi kupitia barabara za mji, wakitangaza mbele yake, hivi ndivyo anavyofanyiwa mtu ambaye mfalme amependa kumheshimu. Mfalme akamwamuru Hamani, basi nenda mara moja, chukua joho na farasi na ufanye kama vile ulivyopendekeza kwa Mordekai Myahudi akaaye langoni mwa mfalme. Usipuuze kufanya kitu chochote ulichonishauri. Hivyo Hamani akachukua joho na farasi, akamvika Mordekai, akampandisha juu ya farasi, akamtembeza katika barabara za mji, akitangaza mbele yake, hivi ndivyo anavyofanyiwa mtu ambaye mfalme amependa kumheshimu. Baadaye Mordekai akarudi kwenye lango la mfalme, lakini Hamani akakimbia nyumbani akiwa amejaa huzuni. Naye akamweleza Zereshi mke wake pamoja na rafiki zake wote kila kitu ambacho kimempata. Washauri wake pamoja na Zereshi mke wake wakamwambia, kwa kuwa Mordekai ambaye mbele yake umeanza kuanguka ni wa asili ya Kiyahudi, huwezi kushindana naye, kwa hakika utaanguka. Walipokuwa bado wakizungumza naye, matowashi wa mfalme wakaja kumharakisha Hamani aende katika karamu aliyoiandaa Esther.
Tuachie hapo, keti chini, funga macho yako.
Amen.
Baba wetu na Mungu wetu, hiyo ni pumzi yako, ni wewe umenena na watu wako, na hiyo iliandikwa kwa ajili yetu siku ya leo, ili tuweze kujifunza nayo, ili tuongeze imani ndani yako, na tujue ya kwamba wewe huwa unajua chochote ambacho kitatendeka hata kabla hakijatendeka.
Unatujua maisha yetu, hata vita tunatengenezewa hata hatuzijui, wewe mwenyewe unazijua. Na kwa hivyo Bwana, siku ya leo tunainama mbele yako kwa heshima, tukikuomba zile vita zote, maneno inayozungumzwa, mipango inayopangwa kuhusu kinyume ya moja wetu, Mfalme, kwa vile unaielewa Baba, kupitia ile nguvu mmetupatia, tumekataa hila zote za shetani katika maishani mwetu. Mipango yote inapangwa na shetani juu ya kila mmoja wetu iwe ya kushindwa katika jina la Yesu, ili kila mmoja anaitanishwa na jina lako asimame imara, aweze kuhesabiwa askari anayefaa katika ufalme wako. Neno hili, ombi langu ni kwamba liwe na nguvu na uwezo, lilete ufunuo katika maisha ya wale ambaye wataisikia, ili iwe ni njia watapitia ikiwa ndio inawaongoza katika maishani mwao. Nazo sifa na shukurani, Mfalme, zikurudie wewe. Asante Bwana, kwa maana utatenda hayo yote, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sema shetani ashindwe. Maishani mwangu shetani ashindwe. Sema hivyo. Katika jina la Yesu. Nilitaka msomeo hiyo kitabu yote, manake nyinyi mnasomaga nusu nusu, alafu mnaenda na ufunuo nusu nusu. Praise the Lord. Mimi nilitaka tu pale chini. Hallelujah. Lakini nikataka isomwe yote. Inaanzia hivi. Wakati huo huo, praise the Lord, mfalme akataabika moyoni mwake. Wakati huo huo ni wakati gani? Wakati ule ambaye, haleluya, Hamani alikuwa anatengeneza mpango wa kuua Mordekai. Wakati huo huo, haleluya, mfalme akawa halali, alisubuliwa na Bwana usiku kucha. Mpaka kaita wale wanaitwa, sijui wanaitwaje, wale wanasomeanga. Najua mfalme hasomagi gazeti. Gazeti hata ikiletwa anakaa hapo anasikiliza ikisoma. Nyinyi ndio mnasomaga gazeti, wakubwa hasomi gazeti, wanasomewa. Aliita akaitiza vitabu za records. Na Mungu akampeleka mahali Mordekai alikuwa ametenda jambo. Alisikia mpango wa kuua mfalme, akafichua hiyo mpango. Mfalme hakuuawa. Ndio akapelekwa hapo na Mungu. Kwa maana kuna mtu yuko njiani anakuja. Haleluya. Na hata ametengeneza mahali atanyongea Mordekai. Praise the Lord. Ako tayari kukumaliza. Shetani ako tayari hii wokovu wako uishe. Hata utoke kwa ndoa, uwe kahaba, uwe unapewa kuburi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani mfalme ana katika Isaya 54:17 inasema wapi? No weapon formed against you shall prosper. Wacha watu wakusengenye na waseme hutasoma. Digrii yako ni ya bure. Utakaa kwa nyumba nayo digrii. Tutaona unashindwa na watu hawakwenda standard 4. Haleluya. Sasa saa ile yeye anajiandaa hivyo, mfalme akauliza, manake alisomewa, huyu mtu ambaye alizuia ni uwawe, kuna kitu alipewa? Ikasemekana hakuna. Akauliza, nani yuko nje kwa shamba hapo? Ikasemekana yule yule anakuja kuchukua ruhusa ya kumaliza Mordekai. Mfalme hawajawasiliana. Kabla hawajasalimiana akamuuliza, mtu ambaye anapewa heshima na mfalme anatakiwa kufanya. Akafikiria katika, haleluya, yeye alikuwa kama vice. Nani anaweza pewa heshima kuliko mimi? Sasa akatangaza ile yote angetaka afanywe. Naona shetani ile yote angetaka afanywe akatangaza. Basi to his shock, aliambiwa akafanya adui yake ile yote amesema. Akafanya Mordekai ile yote. Na wewe adui zako watageuzwa. Praise the Lord.
Yale wanakutakia waone hawa ndio wanapata. Praise the Lord. Kwa sababu Bwana anajua unamulilia. Mwingine iko pale anakupangia kuanguka, ndoa yako ya watoto wako wasisome. Haleluya. Nyumba yako iwe nafungwa saa yote. Kazi ukienda kibarua hata saa ingine unafanya na hulipi. Praise the Lord. Hiyo mipango yote inageuzwa leo katika jina la Yesu. Hakuna mtu.
Yes.
Najua mmetoa offering. Mimi nikifanya mahesabu yangu vile niliona mkija haijafika 5,000. Lakini nitawatoa ile nambaki. Bwana asifiwe sana. Unasikia mama ambaye si wa ukoo wa Mungu ana ufunuo. Unajua hata punda imeshaongea. Katika hii Biblia punda zinaongeanga. Kwa hivyo hata kama mtu hajui Mungu utaweza sikia akitoa, wewe utaenda mbali, wewe ufanye hivi, nilifanya hivi. Na tafadhali mi sijui mtu mwingine, na sitembeangi kwa watu nijue habari zao, lakini mi hutoa mifano yangu. Sorry. Nikakumbuka mtu alikuwa ananifanyia kazi lakini alianguka akavunjika mguu, na yeye kazi yake ilikuwa ya kuchimba choo. Unajua choo inalipo pesa mingi. Futi moja naweza kuwa hata 300.
Kwa hivyo akishimba 20, siko na pesa mingi. Kwa hivyo sione kazi ya kuchimba choo kama ni mbaya. Lakini alianguka ndani huko upande wa Juja. Nikamkumbuka na akaniambia anaendaga Tharaka. Aliniambia anaendaga Tharaka. Nimemsaidia mara nyingi, lakini one time akiwa hata sijaongea naye nikaweka ngiri mbili kwa simu yake. Ile maneno hiyo mtu aliongea, nilisema amen. Na hiyo mtu sijui kama ameokoka. Alianza kusema hakuna siku utakosa. Wewe fanya mtu aseme hakuna siku utakosa. Wewe fanya mtu aseme wewe hutakufa ukiwa kijana. Fanya mtu aseme haleluya, wewe utaenda mbali. Kwa sababu watu wakianza kukuombea, Mungu anauliza, na hii watu naongea habari ya fulani fulani. Why has such and such a person become very famous? Nasikia yule anasema, yule anasema. Manake the Bible says, hallelujah, he has spread abroad. Mnasoma maandiko? He has spread abroad. Bwana asifiwe sana. Hapana peana na mahali wewe iko. Peana abroad. Abroad ni upana. Na sio kusema una pesa nyingi. It is the heart that gives. Kuna matajiri hata unaweza kufia hapo na asitoe koboli. Ukufe kabisa na usikwe. Na yeye anaweza na ana uwezo. Bwana asifiwe sana. Lakini hawezi kwa sababu ndani ya moyo wake hauna huo roho. Hujui kupeana ni kipawa. Umeshaona mtu akianguka na sufuria na nikakuta ya nyama iko ndani na anasikia hodi anaanguka nayo kwa nyumba. Hata wengi wamechomwa akijaribu kuweka chini ya kitanda. Na hata yule mtu anakuja hata hataki kula, ameshiba. Kwa maana ndani ya roho yako haina ukarimu. Maji ngapi imetengenezwa ya kusafisha vyombo na ilikuwa ya ugali? Huh? Yaani wewe mboga ziko pale lakini ugali ndio. Mtu akibisha tu namna hii, hiyo maji unaweka kataulo ile ya kusafisha vyombo. Ndio usafishe vyombo isemekane wewe hata hakuna kitu unapika. Ili mtu asikule. Hallelujah. Now, Mordecai was connected to God. That's why he had to be saved. Hata adui wakikufanyia namna gani, and you are connected, praise the Lord, to the living God, hakuna kitu tatendeka. The Bible says you will see, you will hear, but nothing will touch you. Bwana asifiwe sana. Utasikia wakisema utafanyika, utakuwa hivi, utashindwa hivi, utakuwa hivi, lakini hiyo yote utasikia, lakini hakuna ile takuguza hivi, because of the protection of our God. Bwana asifiwe sana. That's why the Bible says you keep on seeking the kingdom. Vile mnaambiwa hapa na Pastor Siome ya kwamba muje maombi. Hii maombi tuliweka deliberately na ni ya zamani. Bwana asifiwe sana. Hapa Nairobi mnafanya mambo mengi. Mimi nimekuwa, wale wamekuja kwangu wanajua. Kutoka huko mliona kwangu, haleluya, mimi nakuja kutembea town on foot. Na tena narudi on foot. Wakati kulikuwa basi za ngorofa hapa Nairobi. Ati mtu ya Kayole hapa hawezi kuja ushirika hapa. Toka hapa saa 2 ama saa 3, fika nyumbani saa 4:30. Umetoka kuabudu Bwana, uende na mguu. Si unasema huna fare? Huna fare? Enda na mguu. Unatumia kile kitu hakiko available. You praise and worship God with what you have. Huwezi kuabudu Bwana na kitu ya mtu mwingine. Ati uombe mtu kitu ndio kasifu Bwana naye. Wewe sio mtoto wa Sunday school, uombe vile watoto wa Sunday school wanaomba kina mama ati wakatoe sadaka kwa Sunday school. Hallelujah. Hallelujah. You are a child of a king. Prepare yourself. Unafanyaga budget. Kazi kutoka Kayole, mimi nataja Kayole, I don't know where Kayole is. Lakini Kayole nasikianga iko pande hii. Umoja najua, Donholm najua. Kutoka Donholm kuja town tuseme ni 100. Ni 200 na unaendaga siku 6. Ni pesa ngapi hiyo? 1200.
Kwa siku, kwa wiki moja. Kwa hivyo mara ngapi? Kwa mara nne kwa mwezi, I mean kwa mwezi unatumia about 5,000 kwenda kwa kazi. Enda uhesabu kwa kuja kwa Mungu unatumiaga pesa ngapi kwa fare? Utakuta ikifika ngiri, I doubt. Labda uwe na gari ikunywe mafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Pikipiki si ni 50 bob kutoka Donholm. Ni 100. Na matatu. Sasa 100 kwenda na kurudi 100. Alafu mara 4. 200 mwezi mzima. Wewe unakuja 2 times in a week. Na tuongeze ya Sunday. Hiyo ni mara 200 mara tatu ni ngapi? 600. Wewe mwisho wa mwezi huwezi funga 600 pale, hata ukilala njaa inakaa pale. Hiyo 600 uweke mahali. I used to see my mother akivuna mahindi na hajaokoka, lakini anajua kuna Mungu wa Mount Kenya. Anashika mahindi ile mzuri mzuri, anafunga pamoja, mahali anapikia anaweka kamba mti kama hii, anaweka inakaa hapo. Sasa within a week or two yote iko black. Ndio hata akilala njaa ile hawezi kula. Ile ni ya kupanda. Si unaona vile watu ya dunia wako na hekima kuliko sisi. Yeye anaweka pale aiharibu, manake anajua ataweza kuikula. Na wewe jipange. Bwana asifiwe sana. Unajua you are not serious hata nyinyi mumeolewa. Bwana yako akijua, akikuzuia fellowship ni kama amekuzuia ugali. Haleluya. Atawachana na wewe. Atawachana na wewe kabisa. Manake ile maombi utaomba ukija hapa ina paralyze mambo yake. Manake wewe hapana ombea yeye aone ubaya, unamuombea aelewe, unamuombea understand. Hakuna mtu atatuambia hapa ati bwana yangu ni mkali, akisikia niko kanisani atanifukuza. Wewe peleka hiyo mambo kwa madhabahu. Bwana, umesikia mimi nitafukuzwa nikikuomba. Sasa Bwana, niwache kukuomba kweli kwa ajili ya Bwana? Tengeneza hii bwana yangu. Hapana lani Bwana, hapana chukia Bwana akikukataza. Mupeleke kwa Bwana na maombi. Within a short time utaona hiyo Bwana hata pengine anataka ile. Na wewe hapana kuwa na kisirani na Bwana. Tafadhali kina mama, kuweni shingo, hapana kuwa kichwa kwa nyumba. Akiwa mkali, wewe nyamaza. Unajua kwetu bibi anaitwa mtumia. Mtumia ni mtu anafungaga mdomo. Unasikia wewe? Bibi anaitwa mtumia. Ha? Mtumia ni mtu anafunga mdomo. Sasa bibi bwana akiwa mkali, wewe unaongea nini na bwana? Wewe nyamaza, chochote kinaweza tokea hapo. Tuko pamoja. Ukiwa na hiyo hekima, manake wewe hukupewa spirit ya ujinga, ulipewa hekima. Kuwa na hekima na Bwana. Praise the Lord. Mambo ya Mungu msigombane na Bwana. Peleka hiyo Bwana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Pengine atamuokoa kwa niaba yako. Bwana asifiwe sana. Unapomtetea zaidi, lakini ukiwa na hasira hutamuombea. Mimi najua mabibi wengi kuna wale hawaombeagi bwana zao, maana yake alikosa kumpa kitu. Akikunyima muombee, pesa zitoke kwa mfuko. Hapana iba. Na tena wanaume nimwambie bibi hapana ibanga. Akitoa pesa kwa kibeti yako yeye bado iba. Anachukua pesa yao ambayo wewe unabeba. Ni uraji, unanisikia? Anatoa pesa yao ile wewe unabeba. Hapana ita bibi mwizi. Kama ungeleta ile kitu anaenda kununua na hiyo pesa angechukua. Haleluya. Naona saa yangu imeisha. Lakini tutasoma hii John 15. John 15 and verse 5. Praise the Lord. Ni nani huyo?
Hallelujah.
Hii masaa ni kidogo kwa mimi.
Unipanga masaa mingi.
Amen.
Haleluya.
Tunasoma Yohana 10
Yohana 15 mstari ni wa 5.
ni mstari wa 5. Neno linasema hivi: mimi ni mzabibu,
Haleluya. Mimi ni mzabibu.
Nyinyi ni matawi.
Yes.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Yes.
Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote.
Kaa chini.
Amen.
Bwana asifiwe. Huu ni mfano mnapewa. Mungu alikuwa anapeanaga mifano ya ile kitu mnaelewa na mnajua. Mungu hawezi kukuambia mambo ya kiroho juu, mambo ya mbinguni huku na malaika na nini. Anakuletea mifano ya kitu utaelewa. Ndio naona anatumia mbegu sana. Manake hakuna mwanadamu hatumii mbegu. Haleluya. Anakuletea mifano ya watu, characters za watu, kwa maana hizo characters mko nazo hapa. Sasa Yesu anasimama anasema, sikilizeni. Mimi ndio mti wa mzabibu na wewe ni tawi. Haleluya. Ukikaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, haleluya, utazaa mazao. Praise the Lord. Utazaa mazao ya ufalme wa mbinguni. Kwa maana bila mimi, haleluya, hamujiwezei kitu. Nataka msikilize na muangalie juu. Ukikosa hii connection huwezi kufanya kitu. Hata kama wewe uko na diploma, hata kama uko na masters, na wewe you are not connected to this vine, hakuna kitu unaweza. Watu wangapi wanaandikwa mapesa kwa mapesa? I know very many people wanasuffer huko kwetu. Wanasuffer huko kwetu na walikuwa na pesa sana. Manake the Bible says, it is me, the Lord, who gives you ability to acquire wealth. Kwa hivyo without him you can do nothing. Hapana shughulika sana, tafuta kuunganisha na hii mzabibu ili uzae mazao ambaye taletea Mungu utukufu na itakuwa ni busara kwako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa sababu mazao ya mtu inaonyesha yeye iko connected wapi. Ikiwa wewe uko na Mungu, connection yako ni roho wa Mungu. Lazima mazao yako itatokana na roho huo wa Mungu. Saa hii kanisa hamuna upendo. Angalia mwenzako anasema, hata kama nakwambia nakupenda, sikupendi. No. Najua hiyo hamwezi kusema. Na hiyo ndio kweli. Si mimi nimekuja leo hapa after 3 weeks. 3 weeks ni 21 days hujaniona. Na hata nikikaa hapa tukimaliza hii ibada huwezi kunibariki, huwezi kunisalimia. Sisemi unipe kasoda tafadhali, unisalimie. Mchungaji nimekumisi. Hakuna. Lakini saa hii nikiwauliza, hey, tunakupenda. Wapi mazao ya upendo huo? Wapi? Si nyinyi wote mnachukiana. Na msipokuwa ndani ya hii, mwe connected na Bwana. Yaani Bwana akae ndani yako na wewe ukae ndani yake. Anything you say, when you are going, you are meditating on what God has said. Hakuna mazao tazaa. Wewe unafikiri umefika mahali umefika. Kuna watu wanakaa vile tunakaa. Hata mimi nikiwa mzee namna hii, siwezi kujisifu niseme nimekaa miaka mingi kwa vile niko mtakatifu. Unaweza kaa miaka mingi na kumbe nafasi unapewa utubu. Unasikia wewe? Unaweza kaa kanisa hivi na wewe ni jangili, na hakuna kitu baya natendeka. Kumbe ni nafasi unapewa utubu. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe utaona, oh, I just, hata nasikianga watu wengine wanasemanga huko, huyo ni mtu mzuri, ni wa kanisa. Nani aliambiwa mtu wa kanisa ataenda mbinguni? Mtu wa kanisa. Unajua religion nzuri ni gani? Ni ile na kuzuia dhambi. Sio Catholic wala Apostolic Pathway Church of Christ. Hiyo sio ati kanisa nzuri. Any church, hallelujah, that will stop you from sinning, that is the best religion. And listen to this. The church is not outside.
This is a gathering where we are listening the word of God. The church is in you. Wewe ndio kanisa. Kanisa haikuzuii dhambi. Hiyo si kanisa. Bana ita mtu wa Catholic mtu mbaya na wewe ni jangili hapa. Bana ita mtu ya ACK ni mbaya na wewe ni mkora, mguu mmoja iko hapa mwingine iko River Road. Praise the Lord. The day is coming, hallelujah. Kila mtu alipwe kulingana na kazi ya hey, huwezi lipwa ya mwingine. In the book of Galatians, hiyo tutasoma, mupende msipende. Na wewe uko nyuma unasikiliza neno ama unachukua kama imeisha?
Hallelujah.
Okay. It is talking of the connection. Mimi niliwaambia nguvu yako inatoka mahali unatoa power yako, sio kwa waganga.
Wagalatia ngapi?
Hebu anzia 20 what? 26 ama 25 mpaka 29.
Kifungu cha 5.
Galatians 3. Wagalatia 3.
Tunasoma
Itakuonyesha connection yetu na Mungu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen. Tunasoma Wagalatia 3 kifungu ni cha 23 tukiendelea. Neno linasema hivi: lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini. Acha nirudie. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Sheria ni vitendo.
Tumefungwa mpaka nje.
Weka tu miwani. Weka tu miwani. Oh, namba ni kidogo sana. Okay.
Version ya Kiswahili.
Najua hata vijana wanavaa miwani.
Hapana, version yake ni mbovu.
Oh. Oh. Okay.
Aha, tunasoma Wagalatia 3 mstari ni wa 23. Neno linasema kabla imani hii haijaja,
Kabla ya imani hii haijakuja,
yes, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Aha. Tumefungwa mpaka ile imani ifunuliwe.
mpaka imani ya kweli ifunuliwe.
Haleluya.
Yes.
Hivyo sheria ilikuwa kiongozi kutufikisha kwa Kristo, ili tupate kuhesabika haki kwa imani. Lakini sasa kwa kuwa ile imani imekuja, hatusimamiwi tena na sheria. Aha. Kwa maana nyinyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Kwa maana wote mliobatizwa ndani ya Kristo mmemvaa Kristo. Wala hakuna tena Myahudi au Myunani, hakuna tena mtumwa au mtu huru, hakuna tena mwanaume wala mwanamke, maana nyote mmekuwa wamoja ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Tumeunganishwa na imani yetu na ubatizo katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Tukawa connected na Yesu. Tukawa sasa sisi, praise the Lord, whatever we pray for in his name lazima tupate. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema hivi, be connected properly and in the right place. I'm addressing you now, niwaambie mtoroke kwa makusanyiko mengine, hata kama ni merry go round, mnaenda. Mkifika kwa hizo merry go round, kwanza mnakunywa, kwanza mnaongea uchafu, mnaongea vitu ambaye haifai, manake nia yenu ni kupata tu pesa. Kuna chama tulikuwa tunatoa pesa nyingi sana, siwaambii ni ngapi.
Lakini ilifika wakati ikasemekana lazima tukutane kwa klabu. Na tukifika kwa klabu, chairman, kwa maana tulikuwa, unajua sisi ni wazee, kwa hivyo tunachinja mbuzi inapikiwa kwa hoteli, tunaikula tukiwa wazee kama 20. Ilifika wakati sasa chairman anafika mapema, anasema lete maini, lete mara, lete Johnny Walker. Sasa tukifika hapo, yeye macho yake iko nje yote. Nikaangalia mwezi wa pili na watatu. Chama ilipofika mwisho nikatoweka. Wakajaribu kunitafuta nikakataa. Kwa sababu niliona a tradition ambaye nilikuwa nataka kuingizwa ndani yake. Niliona njia nimeikatiwa mahali inanipeleka. Ukiona ile kundi ambaye ni marafiki zako na uone whenever you meet wanakuingiza kitu, wanakuingiza ndani ya mahali ambaye wewe mwenyewe kulingana na imani yako si mahali pazuri. Remember, kutokana mwamba ule wewe mwenyewe ulikatwa kwake. Remember wewe umetoka wapi. Remember Mungu yule aliyekuokoa. Ndio utoroke kwa kabuni kama hiyo. Manake you can never be equally yoked with the non-believers. Na ufikiri utafaulu. Huwezi kutembea nao, huwezi kufanya masherehe. Sisemi ati kazi mumeajiriwa, muajiriwa watu wa wokovu tu. I'm talking of personal relationship. Ile kitu ambaye mnatembea na mtu roho kwa roho. Bwana asifiwe sana. Ukiona for example, nitawapa example moja ndio mnichukie vizuri. Natakaga kuchukiwa nikisema ukweli. Wewe ni bibi ya mtu kama Moraa. Si yeye ni msichana na ni bibi. Sasa makahaba wanalala River Road. Bwana ya huyu hana mapato mengi, kwa hivyo ni mtu wa sukuma na kauga. Wale wakija asubuhi, manake wamelala kazi, wanapitagia buchari, wananunua kilo mzima ya nyama na hawapiki. Unajua nyama ya kupika hainukagi, wanaichoma. Sasa Moraa akiwa padira, si nyumba zenu za mabati hivi, akipika si unasikia harufu? Alafu wakitoka nje wachote maji, si wako pamoja? Sasa wanaanza kusema nilipata 1000, wengine 2000. Mimi nilikuja huko nilikula vitu kuku nini, na Moraa amelala na sukuma. Na ni marafiki yake kwa kijiji. Tell me, Moraa jioni akiitisa kakuota kakose, si anaanza kufikiri, hey, na hii watu wanaendaga wako na busara, wanakujaga na nyama kubwa, wanaichoma hapa, tunasikia harufu. Alafu anamwambia wewe, hapana lalia ubongo hapa, hapana lalia ubongo hapa, pesa ziko huko. Hata ukitaka kuku haiserviwi, ukitaka ya fly chamsha na supu. That is what the world is doing to some of the people who are not serious. Nimetumia mara manake ananielewa. Hiyo ni mfano, sio kusema yeye anafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ile kitu kilioko ni kwamba ukiona kampuni ambayo unatembea nayo inakuingiza kwa matata, don't be yoked. Usiwe connected na hiyo. Toroka kabisa. Hata nyinyi ambaye mumeshaajiriwa masecretary, unatembea tu hivi na tukiatu hivi, ukipita bosi na kuangalia, bosi na kuangalia, alafu anakuambia after 4:30. Msichana wetu aliandikwa katika banki ya Family Bank. No, sorry, Equity. Akawa ni mrembo ajabu. Ikawa supervisor anamtaka, akaenda kucomplain kwa manager. Kitu aliambiwa, nilijua wewe ukiwa family ya Kishamba, manake hiyo banki iko kwetu. Ukiwa wewe family yetu ni kubwa, inaitwa Kishamba family. Ukiwa wewe ni family ya Kishamba, tulijua hapa wewe huwezi fanya kazi. Kwa sababu sasa hiyo ni kitu gani unaniambia? Hiyo kitu ndio inaendelea.
Sasa umekimbilia manager akusaidie, unataka kushikwa kwa ofisi na nguvu na supervisor, na anakwambia hiyo ni kawaida. What will you do? Hiyo msichana aliwacha kazi. Today yeye ni mkubwa kabisa katika administration. Alirudi shule. Alikuwa graduate, all right, lakini alirudi. Amekuwa DO, sasa sijui yuko wapi. Ni hao wanaosimamia makaunti. Tunaelewana na nyinyi. Ukiwacha kitu Mungu atakuletea yake. Praise the Lord. Hapana kufia hapo ati huyu tu ndio ati breadwinner. Kufa. Wacha kula hiyo wewe, kufa. Uone kama utakufa. Hutakufa. Praise the Lord. Mungu ataleta chakula na njia yake ambaye ni safi. Tena atakubariki kwa sababu you have shown you can stand for the faith. Lakini usiwe mtu wa kuingia katika, uwe connected na watu wanakucorrupt your mind, your heart. Hata kuomba unashindwa. Huh? Unaweza kulala kwa lodging kesho ukaitwa na Pastor Siome mkaombe uende. Kwa nini huendi? Hata ukienda kwa Mungu huwezi omba. Praise the Lord. Kwa sababu umelala karumaindo. Simama na miguu yako miwili. Don't be connected to the world. Be connected, hallelujah, in Jesus Christ. In Jesus' name. Kampuni nyingi zina corrupt your manners. Unatoka hapo umehubiriwa neno. You are now sanctified by the word you have heard. Ukitoka hapo nje unaambiwa, ni mrembo sana. Kuna msichana anapelekangwa mahali bila kuambiwa wewe ni mrembo. Wewe hujui wewe ni mrembo hata kabla hujaambiwa. Mbona unaambiwa na mtu mwingine mrembo, naona kama ndio umekuwa mrembo zaidi. Umekuwa mrembo from the word go. Na wewe ni mrembo zaidi. Geukia mwenzako umwambie hata kama ni mwanaume, wewe ni mrembo. Hutaki mtu mwingine aje kuambia wewe ni mrembo. Akikwambia wewe ni mrembo, mwambie mimi najua. I know. You are telling me what I know. I know I'm beautiful. Atakosa mahali ya kupeleka. Unajua ujinga ndio unafanya ufuate Mungu. Lakini akikuta unajua atawachana na wewe. Bwana asifiwe sana. Tena atakuheshimu. Tena listen to this word, lady. Wanaume ukiwakataa, sisemi ukatae bwana yako. Ukiwakataa ndio watakuheshimu. Nitarudia hiyo. Mimi ni mzee. Ukiwa kazini hivi na unatembea na unaambiwa wewe very beautiful, wakatae wote. Watakuheshimu. Wakiitishwa mtu wa busara ama wa heshima, watakuwa endeni kwa fulani. Lakini ukienda kwa supervisor, naye assistant supervisor anataka wewe. Utaendelea, hata sweeper atataka wewe. Wewe utakaa wapi? You are wonderfully made by God. Na hii beauty uko nayo, don't look at the color. There is black beauty, there is black chocolate, I mean beautiful chocolate, and there is beautiful white. Bwana asifiwe sana. Sasa ukienda Kisumu utafute bibi mweupe ukute yote ni black, utafanya nini? Black is in the heart. Yani beauty is in the heart. Unaweza kuona mwanamke ambaye anakaa meno iko nje na anapendwa na bwana yake. Unauliza mbona huyu anapendwa na meno iko nje? It is because her heart is very good. Her heart is very good. Inua mikono yako nikuombee. Inua mikono yako. Baba Mungu wetu, tunainama mbele yako kwa ajili ya neno lako. Tukusifu na tuinue jina lako tukiomba Baba, neno hilo liwe mbegu katika mioyo yetu, iweze kukua na kumea na kuzaa mazao ambaye itakupa utukufu. Tunakataa zile ndege za kimaisha ambaye huja kung'oa na kukula mbegu ambaye imeshapandwa. Mimba zote tunaziondoa kwa njia katika jina la Yesu. Raha zote za dunia zile zinakuja kuiba neno ikishapandwa, tunakuja kinyume chake katika jina la Yesu.
Hawa wametakasika mfalme kwa ajili wamesikia neno lako. Neno lako limewatakasa sasa. Wakiondoka katika ukumbi huu Bwana, naomba uwalinde, uwashike mikono, waweke mahali Bwana ibilisi hawezi kupata nafasi. Wacha connection yao na wewe Bwana isiwe ni connection ambaye inaweza katwa na kitu chochote, kwa sababu ndani ya mioyo yao wamepandwa neno lako, na neno lako ni nguvu na ni taa ya miguu yao. Kwa hivyo hakuna mahali wataanguka, hakuna mahali wataingia washindwe kutoka, kwa sababu Bwana wewe uko pamoja nao. Neno lako ndio wewe mwenyewe, na kwa hivyo Bwana utawalinda, utawashindania maishani mwao wote. Baba, naombea wale wameolewa wote na wale wameoa. Mungu wetu na Baba wetu, wewe ndio umesema unachukia divorce, mabibi na mabwana. Wewe ndio umetangaza ukasema hutaki divorce. Kwa hivyo Bwana, roho wa divorce tunaukataa katika jina la Yesu na kuulani katika nyumba zetu katika jina la Yesu. Kutakuwa na upendo yule ataunganisha bibi na bwana kwa utukufu wa jina la Yesu. Shetani anapenda watu wawachane. Hata wale ambaye wangetaka kuendelea na maisha ya ndoa wanaletewa tatizo, changamoto hapa na pale. Changamoto hizo zote tuzainua na kuzing'oa katika family hizo katika jina la Yesu na kuitupa nje, ili kila boma isimame na izae mazao ya kupatia Bwana utukufu. Tunainua Sara wakati huu ambaye anaenda kutengeneza boma yake. Mungu wetu na Baba wetu, mtazame, amekuwa mwaminifu kwa kazi umemfanyia kwa hii nyumba. Na kwa hivyo Bwana, wakati huu anahitaji msaada wako. Bwana, tembea pamoja nao. Weka ndani ya mioyo ya hao watu wote kumpenda na kusimama naye katika jina la Yesu. Neno lote ambaye linaweza kuinuka kinyume ya mapenzi yake iwe ya kupingwa na kukosa nafasi katika jina la Yesu. We paralyze every spirit that is ungodly in the name of Jesus. That this lady who has been working faithfully in your house may get her home according to your will. Hakuna jambo itaharibika. Kila kitu itaenda sawa. Atakuwa na boma ambaye atafurahia. Mume wake ambaye ni rafiki wake wakati huu utamuinua kiwango ya kwamba atamheshimu. Nasi Bwana tukienda hata kushuhudia, Mungu wetu, wacha tutoke huko na sifa kile umemfanyia. Nasi wote iwe mfano kwa wale hawajaolewa. Kugojea Bwana ni cha muhimu, kwa maana Bwana atakuletea wakati wake ukifika. Naye Sara wetu umemtembelea na umempatia mchumba ambaye yuko tayari kuishi naye. Kwa hivyo tunawabariki katika jina la Yesu. Jambo hilo likiendelea, hata kutafuta fedha, hakuna kitu atahitaji wakose, kwa maana amekuwa akikufanyia kazi. Ni asante Bwana, kwa maana utaenda kutenda hayo yote. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Semeni amen. Semeni amen. Ukitaka nikuombee ombi kama hilo, kuwa faithful. Tukusindikishe uende kwa Bwana. Na hiyo Bwana yako umlete tumuone, tufurahie pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inua mkono kabisa unisalimie. Sema amen. Umeolewa? Basi. Sijui kwa nini nimesema namna hiyo, labda you are the next.